Punguza mwili, ondoa kitambi kupitia mashine ya Mini Abikosta. Mashine hii itakusaidia kuondoa kitambi, kuondoa minyama uzembe, kuondoa minyama tipwatipwa ukiwa hapo hapo nyumbani kwako. Hakuna haja tena ya kwenda gym, kupoteza pesa, kupoteza nauli. Mashine hii ni nzuri sana. Inabeba uzito wa mtu hadi kilo 120. Mashine hii imewasaidia watu wengi sana kupunguza mwili, kuondoa kitambi na kuondoa minyama uzembe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, ndugu yenu Shuaibu Mbalapi, nawakumbusha pia kwamba nashughulika sana na masala ya visomo vya rukia na dua. Tunashughulikia majambo haya popote pale ulipo, tutaweza kukufikia katika hali ya namna ya kushughulikia majambo yako, tiba za maradhi, matatizo mbalimbali ya kimaisha tunayaondoa au tunayashughulikia kupitia visomo vya rukia na dua. Napatikana katika mawasiliano ya simu namba 0654 11 94 10. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba liyakuna lilalamina nadhira wa ala alihi wa ashabihi wa man tabahum biihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tumekuja katika kuzungumzia kadhia iliyo mbele yetu ambayo kwamba itakuwa ni sehemu ya fundisho kwa wengine. Tuseme katika lugha yenye fasaha ya kueleweka, wasanii waige mfano kwa Snura. Siku chache kumekuja mbele yetu tukio la msanii maarufu katika tasnia ya mziki unaoitwa Bongo Flava, Bi Snura Mushi, kuacha au kutangaza kuacha shughuli zote za uchezaji wa mziki na usanii kwa ujumla, akiwa amesimamia katika nafasi ya kutubia na kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na kile alichokuwa kikifanya kwamba ilikuwa ni jambo la kumghadhibisha na kumchukiza muumba wake. Kutokana na imani aliyoipata, basi amejiona kwamba hayupo katika jambo sahihi kuliendea, hayupo katika mwenendo uliokuwa sahihi, bali anahitaji kufanya marekebisho ya jambo hilo, anahitaji kurejea katika jambo ambalo alikuwa akilifanya moja kwa moja, lile la kumghadhibisha Mola wake muumba wake, anahitaji kuacha na kurejea kwa muumba. Tukio hili tunachukua kama ni sehemu ya fundisho kwa wasanii wengine waliobaki ambao kwamba bado wanaendeleza sanaa ya muziki, hali ya kuwa jambo hili la muziki tukirejea katika Qur'ani tunakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelizungumza katika sura ya kuliharamisha. Rejea katika Qur'ani Suratu Luqman aya ya 6, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilmi, na miongoni mwa watu wapo walionunua upuuzi, wapo walionunua maneno ya upuuzi, liyudilla an sabilillahi, ili kuwapoteza watu na njia ya Mwenyezi Mungu, bighairi ilmin, pasipokuwa na ujuzi wowote. Ukiangalia aya hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa amechukua kwamba kuna baadhi ya watu wana mwenendo wa kuwapoteza watu kwa ile tu tesira yao, kwa vile tu walivyoamua kununua maneno ya upuuzi, na maneno ya upuuzi yaliyotajwa katika ibara hizi za Qur'ani Maana yake yanatafsiriwa pia na miongoni mwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ambao ni wafasiri wa Qur'ani waliojifunza tafsiri kwa Bwana Mtume Muhammad mwenyewe, ambaye yeye ametuletea tafsiri ya Qur'ani kupitia maelezo yake, hadithi zake tukufu. Sasa kundi katika masahaba wameitafsiri aya hii neno wa minan nasi man yashtari lahwa alhadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilmi. Tutachukua tafsiri iliyotoka kwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, Abdullah bin Mas'ud amesema fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadith liyudilla an sabilillah, kwamba aya hii pale Ibn Mas'udi anatufafanulia kwamba miongoni mwa watu wapo walionunua maneno ya upuuzi. Anasema Ibn Mas'udi, huwa wallahi alghina, ninaapa kwa Allah, maneno ya upuuzi ni mziki. Rawa Ibn Jarir, riwaya hii imepokelewa kwa Ibn Jarir. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, suila Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu an hadhihi alaya, aliulizwa Abdullah bin Mas'ud kuhusu aya hii, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, minan nasi man yashri nafsahu wa man yashri wa minan nasi man yashtari lahwa alhadith liyudilla an sabilillah. Aliulizwa kuhusiana na aya hii, qala, akasema Abdullah bin Mas'udi, alghinau ni mziki. Wallahi alladhi la ilaha illa huwa, ninaapa kwa yule ambaye hapana mola muabudiwa wa haki ila yeye. Yuraddaduha thalatha marat, alirudia rudia neno hili mara tatu, akawa amerirudia mara tatu. Wakadha, na kama hivyo. Qala Ibn Abbas, amesema sahaba Mtume Ibn Abbas, wa Jabir na Jabir, wa Ikrima na Ikrima, wa Said bin Jubair na Said bin Jubair, wa Amr bin Shuaib na Amr bin Shuaib. Wa qala Al-Hasan al-Basri, Al-Hasan al-Basri tabi maarufu, anasema nazalat hadhihi al-aya, aya hii imeteremka katika jambo la mziki. Ikiwa tafsiri ya masahaba kwamba lahwa alhadithi ni maneno ya upuuzi, kwa maana mziki. Sasa tuchukue mziki kama ulivyo, tuulete katika jamii, kwamba jamii inanufaika nini kupitia mziki, jamii inaelimika nini kupitia mziki, jamii inaongoka wapi kupitia mziki, jamii inajengeka nini kupitia mziki. Tutapata muono na mtazamo wa watu wenye maarifa, watu wenye akili timamu, watu wenye kuona mbali. Watapigia mstari kwamba mmomonyoko wa maadili, uharibifu wa kizazi cha sasa kwa 90% zinatokana katika tasnia ya mziki na wasanii. Kwa maana wasanii na mziki kwa ujumla imekuwa ni chanzo cha mmomonyoko na uharibifu wa maadili katika jamii yetu. Hili liko wazi, alihitaji kupingwa, na anayepinga hili huyo ana maslahi yake binafsi ndani ya tukio hilo, ndani ya jambo hilo. Lakini kwa uwazi kabisa kwamba katika Uislamu ndio maana mziki umekuwa ni haramu kwa sababu tu ya kuharibu maadili, kuharibu akhlaki za jamii. Chukua mfano ndugu yangu, mtu anakuja katika Tasnia ya mziki anakuimbia kwamba wazimu ukinipanda nitavua nguo, wazimu ukinipanda nitavua nguo. Hii ni akili ambayo ndani yake haina maarifa, haina utambuzi. Wazimu ukinipanda nitavua nguo, maana yake nini? Kwamba huyu mtu yuko tayari afanye vitendo ambavyo mtu mwenye akili sawasawa hawezi kufanya, kwa sababu tu ya kujistarehesha na kujiburudisha na kuiburudisha nafsi yake katika sala hilo la mziki. Lakini wakati anafanya hivyo, kuna jamii inamtazama, kuna watoto wanamtazama. Maana yake hawa watoto wanaomtazama wanajifunza nini? Wanajifunza kwamba haya anayoyafanya huyu ni mambo ya kawaida. Angalia wasanii namna walivyopotoka. Utakuta msanii wa kiume kasuka, kavaa hereni, kavaa cheni. Haya mambo yote katika Uislamu ni haramu. Kajishabihisha na uke, kajishabihisha na mwanamke au mambo ya kike, kitu ambacho katika jamii yetu hata mila zetu haziendani na maadili ya namna hiyo. Kwa hiyo dada Snura ameonyesha mfano nzuri wa kuigwa kwa wasanii wengine wa Tanzania na hata nje ya Tanzania, kwamba tumuangalie huyu na wala tusimbeze na wala tusimshambulie kwa namna nyingine yote, bali tuchukue kama ndio kioo sasa. Tumchukue yeye kama ndio sehemu ya sisi kujifunza na kufanya masahihisho, kwa sababu mauti yapo karibu na sisi, mauti hayako mbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muda wowote ataichukua nafsi. Sasa wakati anaichukua nafsi yako na wewe upo katika tasnia hiyo ya mziki na kazi zako ndio hizo, kwa maana unafika katika mikono ya Allah isiyokuwa salama, unakufa katika kifo ambacho sio chenye mwisho uliokuwa mwema. Na kama hukupata mwisho mwema katika maisha yako hayo, maana yake fikio lako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni motoni. Natoa wito kwa wasanii wa tasnia ya mziki na wasanii wa tasnia nyingine za Bongo Movie na namna nyingine ya usanii, tumrejelee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tubia, fa innal mauta kad hana, tubia, hakika mauti yapo karibu. Hayo matamanio ambayo leo unayapambia na unayatimizia matakwa yake, siku ya siku utakuja kujuta majuto yasiyokuwa na fidia. Fanya masahihisho, bado muda unao. Kwa hiyo tuchukue tukio la dada Snura kuwa ni sehemu ya fundisho kwa wasanii wengine kuweza kufanya maamuzi ya kuachana na tasnia ya mziki. Kama riziki yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupangia hiyo riziki utaipata katika njia nyingine, sio lazima ufanye mziki. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kumpongeza dada huyu kwa maamuzi aliyoyachukua, kumkimbilia muumba wake, kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika tunamwombea sana dua Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe ithibati ya kweli, amjenge katika imani ya kweli, amtengeneze kiakini ya kweli, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amfungulie riziki katika njia nyingine zilizokuwa za halali. Na yeye mwenyewe ametoa wito akiomba vyombo vya habari, watu binafsi ambao walikuwa wakitumia kazi zake, kuanzia sasa waachane na mpango huo na wazifute kabisa. Ikiwa hautotekeleza hili, ujue wazi kwamba unamdhulumu, kwa sababu jambo ambalo yeye tayari amekwisha likataa, na wakati wewe unamdhalilisha kwa kumchezeshea zile nyimbo zake, kuendelea kuzipiga, kuendelea kuzionesha, hapo unamdhulumu. Na kama unamdhulumu, utakuja kumfidia siku ya malipo, kwa sababu tayari hilo jambo mwenyewe akwisha likataa.
Halihitaji tena katika maisha yake, hataki tena aone ile taswira ya maisha yake yaliyopita. Anataka aende katika mfumo wa maisha ambao uliokuwa tofauti na ule uliopita. Anafanya mabadiliko, anafanya maamuzi ya kuhama. Na hili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amelizungumzia katika hadithi yake pale aliposema kwamba afdhalul hijra, hijra iliyokuwa bora, antuhjara ani sayia, ni kuyahama yaliyokuwa madhambi, kuyahama maovu. Hijra iliyokuwa bora ni kuyahama makosa, kuyahama mabaya. Na yeye ameamua kuhama katika ile tasnia ya muziki kwa sababu ndani yake anamuasi Mola wake, anamghadhibisha muumba wake. Anarejea katika taa ya Mwenyezi Mungu, anarejea katika ibada za Mola wake akiwa anayakini kwamba muda na saa yoyote muumba atamuhitajia, atakuwa ni mwenye kurejea kwake. Kwa hiyo anataka kutengeneza mahusiano yaliyokuwa mazuri baina yake na muumba wake, ili siku anaondoka aondoke hali ya kuwa amemridhia muumba. Wewe ndugu yangu ambaye mpaka sasa bado una mpango ya kuendeleza tasnia ya muziki, bado una mpango wa kuendelea kupotosha umma, kupotosha jamii. Leo jamii haijui kuvaa, kisa wamekuona wewe msanii ukiwa umevaa mavazi ya uchi. Leo jamii, watoto wetu wanaimba matusi mitaani, kisha wameona zile klipu zako ambazo unacheza mziki unaimba matusi. Sasa hiyo tamko la kusema kwamba wasanii ni kioo cha jamii liko wapi? Hali ya kuwa jamii maadili yanamomonyoka siku hadi siku kupitia tungo za muziki, kupitia hii kazi ya muziki. Kwa hiyo nitoe wito na nikumbushe wasanii wengine wachukue mfano kwa Bi Snura ili waweze kufanya marekebisho kwa haraka, wafanye masahihisho ya maisha yao kwa haraka, kwa sababu wanaweza wakaondoka katika mgongo wa ardhi kabla bado hawajatubia, zile kazi zao zikaendelea kutumbuiza na watu wakaendelea kuzitumia. Hatimaye wao wako makaburini, huku zile tungo zao zinapigwa na zinachezwa, wao ikawa ni sababu ya kuendelea kuadhibiwa. Leo Bi Snura amejitoa katika dhima. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala atamchukua wakati huu na wakatokea watu kuendelea kuzichezesha zile tungo zake, mziki wake kuendelea kuupiga, hawa yeye hatokuwa na dhima, bali wao ndio watakuwa na dhima na watakuwa wanamdhulumu, hawamtendei haki. Kwa hiyo tuichukue aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amekataza na ameharamisha mziki kwa kuwa ni maneno ya upuuzi. Maneno ya upuuzi, ukishaambiwa maneno ya upuuzi, upuuzi ni laghau, ambayo kitu ambacho hakitokuwa hakina faida yoyote, hakina faida yoyote kwako wewe ambaye unayekitumia. Kwa hiyo hata mziki unakustarehesha, unakuliwaza, unakupumbaza, lakini ujue unakusahaulisha na kumkumbuka na kumtekelezea muumba wako amri na ibada zake. Kupitia mziki unapumbazika na maneno ya Mwenyezi Mungu, hauyaendei. Kupitia mziki unakuwa ni pumbazo la kukufanya wewe uendelee kumsahau muumba wako. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakumbusha ndugu zangu kwamba mziki ni miongoni mwa mambo yaliyo haramu katika Uislamu, na kila aliyekuwa msanii basi ajue kwamba kama yeye ni Muislamu katika imani hiyo anafanya kinyume na maamrisho ya Mola wake. Na wale ambao sio Waislamu tunawakumbusha pia kwamba mambo haya rejea katika vitabu, utakuta mafundisho namna gani yanaeleza kuhusiana na mziki. Kwa haya ninaamini itakuwa mmenifahamu, itakuwa mmenizingatia, na naomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azikunjue nafsi zenu, muyapokee maneno haya, muyatafakari maneno haya, muyachuje maneno haya, na muazimie kuyafanyia kazi, mushike mwenendo Aliyoenda nao, aliyokuja nao Bi Snura katika kutubia kwa muumba wake na kurejea katika ibada za Mola wake na kurejea katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili ni jambo la kupongezwa na tunamwombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie umri mrefu wenye baraka na amjalie mwisho uliokuwa mwema kuanzia hapo, kwa kuwa tayari amekwisha mkimbilia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ninaamini Allah atampokea na atakuwa yuko radhi naye na atakuwa amemsamehe kwa yale aliyoyapitia katika ubinadamu wa kazi zake za kisanii alizozifanya. Kwa haya tuyashike na tumwombe Allah tujalie kuwa miongoni mwa wanaosikiliza na kufuata yaliyokuwa mazuri. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum, usisahau kubonyeza subscribe, kushare video, lakini kucomment kwenye video. Mungu atakubariki.